1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Anaendelea kupanga Rashid. 4, 5,
Na hata moja ikose.
Hakuna kitu inakosa wapi?
Ikosekana hapa hata moja unaniambia ati 500,000 hizo zako.
Mimi sitaki maneno mingi. Nitaka ku
1.
Leo wana kwa nguvu na bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi. Mazira shukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, mnaponiangalia hapa nazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Na by the way, daktari pia namshukuru sana kwa kazi ambayo anafanya. Hata kama Rashid pia anaona daktari anafanya polepole, daktari alisema kuwa kila kitu chake kina muda wake, na kwa kweli yeye anafanya kila kitu vile kinavyofaa kufanyika. So hatuwezi mharakisha, na kwa kweli yeye anafanya kwa utaratibu wa hali ya juu, na kando na utaratibu anafanya kitu ambacho kinaita legit thing. Legit thing ni kumaanisha kuwa yeye anafanya kwa utaratibu, lakini anafanya kitu kizuri. So sio kama wale waganga wa Joy wanaenda na mkula pesa mingi mingi bila kufanya kazi yoyote, unaelewa? So daktari yuko hapo kwa pesa kurudisha, na kwa kweli ametia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko yele. So daktari, shikamoo.
Niko salama.
Pole kwa usumbufu na asante kwa uvumilivu mpaka Rashid amefika hapa.
Inaeleweka. Ni lazima najua sisi kama wanadamu lazima tuweze kusaidiana hapa na pale. Nikiona Rashid amesaidika, hiyo ndio furaha yangu. Kwa hivyo Mr. Rashid,
Yes.
Huyu msichana alinitafuta, alitafuta Lamonike na akasema ya kwamba kulingana na adhabu ambayo nimempa, ameona ni kama imepitiliza kipimo, na akakuja akasema kwamba kuna hela amepata hela kidogo, mwenyewe atakueleza. Kuna hela ambayo amekuja nayo mwenyewe atakueleza. Sasa mwenyewe kuanzia hapo utafanya uamuzi wako. Utasema
Mimi Rashid nimeleta pesa hapa. Pesa yenye nimeleta ni 500,000. Hata kama sina zote, nimesema wacha nilete hizi, zingine nitakuwa narudisha nikipata. Kwa sahii niko na 500.
Sasa na nikuulize Joy kitu moja. Sasa 500 ni nini? 500,000 ni nini? Mimi chenye mimi nahitaji, wacha nikwambie mambo na pesa yako hiyo yenye unafanya hiyo.
Mimi Rashid,
Kitu chenye mimi nahitaji ni documents. Documents zangu ziko wapi?
wacha nikwambie. Mimi nimeamua kurudisha pesa kwanza. Vitu nitarudisha.
Mimi nimetaka utangulie documents, ndio mimi nataka kuanza kutangulia nazo.
Sasa wewe, mimi Rashid, mimi sitaki kelele ama nini nini.
Sasa mimi we Joy, mimi ni kelele, mimi nitakupigia tu kelele mpaka dakika ya mwisho.
Nimeamua mimi sitaki maneno mingi, nimechoka akili.
Sasa 500 nini?
Sasa mimi wacha nimeleta hizi pesa, hata nyinyi kidogo kidogo utapata.
500 ni nini? Kidogo kidogo nini?
Hata 500 pia ni pesa, sikataa.
500 nini? Sasa nitatumia kufanya nini?
We mimi chenye daktari alifanya sitaki tena arudi kukifanya.
Na
Mimi niko na uhakika nitarudisha.
we Joy.
Mimi nakwambia ukweli.
Hii sasa hii nitafanya, hii ni itafanya, hii ni ya kukula breakfast level kwa nini?
Mimi ni sawa, hata kama utakula nayo breakfast ni sawa, lakini mimi nimeambia
Nataka documents. Tuliongea vizuri sana daktari, chenye nataka ni documents, kurudisha pesa nusu nusu.
mimi nitarudisha
Sasa hii okay, Lamo, hii pesa itanisaidia namna gani? Shughuli zenye niko nazo 500,000 hizi zitafanya kazi gani?
kwa saa hii. Ramo, kwa saa hii sina pesa zingine.
Daktari kuna kitu anasema.
Mimi kulingana na uwezo wangu na kulingana na mali kazi yangu nimeifikisha, Rashid, najua document unazihitaji na pia pesa zako unazihitaji kwa sababu ni pesa zako. Kwa hivyo kitu ambacho nakuhitaji na nakuhisi uweze kusikiliza huyu mwanadada.
Achukue at least kama na nitarudisha.
Na leo ni siku gani? Lamonike, leo ni siku gani? Leo nafikiri
Leo siku zimeenda sana.
kwa hivyo nitakupa siku chache sana, hata ikiwezekana nitakupa masaa document zako, sababu na hizo najua ndio unazihitaji zaidi. Kwa hivyo kwa leo mimi nakuhimiza chukua hizi hela, sababu hizo zingine mwenyewe najua ataniambia. Akishaniambia mimi nitakuja nikueleze, nikwambie Mr.
Unajua daktari, unajua daktari kitu moja na kuheshimu kabisa.
Rashid.
Tena vitu zenye huwa nafanya ni vitu legit na huwa zinaingiana. Lakini sasa huyu msichana kwa heshima yangu tu na yako ndio inaweza nituma, lakini kuniletea pesa 500,000 peke yake.
So unajua kitu ambacho najua, so unafaa ubakisha umebakisha 1.5 million ndio uweze kuchukua documents kwa bank, si ni kweli?
Nitapata nitarudisha.
Ni kweli.
So hizi 500,000 zitamsaidia kivipi yani? So the thing is, ni vizuri ujieleze, useme labda unahitaji hizi pesa azichukue, akishazichukua azitunze, ukijaribu kutafuta hizo 1.5 million ndio uweze ku
Nilikuwa nataka Ramo hivi. Ngoja Ramo. Ramo, mimi nilikuwa nimeona hivi. Nilisema juu wanaona ni kama namfanyia ukora ama kila mara ni kurushiana maneno. Nikasema nilete hizi 500 kwanza aweke, si ndio? Hata hiyo siku zingine anipe kwanza siku kidogo tena.
Mimi niko kwa hari.
Ngoja, ngoja Ramo, mimi sitaki kelele.
Mimi niko kwa hari. Nataka pesa kwa haraka na upesi. Mambo ya kuniambia ati unipe 500 ningoje pesa.
Sasa akiniambia nilete pesa kama ni kesho, hiyo sitaki kudanganya, nitakuwa natoa.
Juu hii pesa 500 ni pesa naharibu kwa siku.
Wewe ni sawa, wewe hata kama labda utafute mahali uweke tena raundi ingine nikikuja
Niweke wapi? Hii 500 nitaweka wapi sasa? Hii ni pesa ya kuweka.
sawa, kama utaki niende nazo nitaharibu tena. Ni kweli juu.
Nataka documents.
Haya. Hivyo hataki pesa. Hutaki mambo na pesa.
Rashid,
Nataka documents na pesa. Yes, daktari.
wewe nimekufanyia kazi nyingi na nataka tuelewane, tusikilizane. Si mara ni si kugombana gombana kila mara, sioni kama inaleta umuhimu sana. Mr. Rashid,
Yes.
wewe ni mtu ambaye kweli tumesaidiana kwa hapa na pale, na ukiona imefikia mahali kama hapa si rahisi. Kwa hivyo mimi nakuambia uweze kuchukua hizi hela na nakuhakikishia kwamba baada ya muda mchache, siwezi kuambia ni siku ngapi ama muda gani, mimi nitahakikisha kwamba document zako zimerudi kabla safari yako.
Ama kama
Wewe pia leta hapa hizi pesa bwana. Unaweza kufanya utoroke na pesa hapa.
Mi bro,
We wanaleta pesa kwa meza, wewe ndio namba
mimi sina shida bro, mimi siwezi chukua pesa zako because I know daktari yuko hapa na pia daktari ananiamini. So I can't do such a thing bro. That's the
wewe unataka kwanza kuchukua kuleta hapa shida, unanunua pesa imeleta shida.
hata maneno mingi, we chukua pesa raundi ingine.
Maneno mengi pia nyamaza hapo bwana. Maneno mengi namna gani?
Rashid,
Nakwambia wewe kama
Wewe unaniletea hii pesa.
unahitaji kusaidiwa lakini tafadhali bro ni pole pole
hutaki mimi sina zingine.
Yaani wacha nikwambie kitu moja.
tafadhali.
Kama haingekuwa ati ni daktari. Na nawaambia na niko serious Joy. Kama ingekuwa ni daktari, singejaribu kuguza pesa aina hii.
Mimi
Mimi sasa niko na shida na shughuli ya pesa.
sitaki mambo mingi.
Ingekuwa narudia hata sijui mara mia, ingekuwa ni daktari.
Mimi nimechoka wewe. Mimi nimeanza kurudisha pesa, ndio hii, weka mahali utaweka zingine nita
Hebu daktari, naona ni vizuri hesabu hizi pesa. Ama hesabu moja moja ikiwezekana.
Sasa tuanze na hii zingine. Najua ikose hati ikosee moja.
Rashid, bora kuna kiburi walai sana hivyo.
si.
Nani anahesabu?
Hata wewe utaweza hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Hebu nikujie hii daktari.
Hey!
Unataka kupoteza pesa kaka?
11.
Hesabu kumi
Hiyo ni 10.
Hesabu kumi kumi.
kumi tu.
10 10.
10 10 tukipanga.
Hiyo ni 10, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
4 5 6 7 8 9. Daktari anatufungia hapa kazi leo. Daktari tunamsumbua, lakini samahani daktari.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
2 3 4 5 7 10. Daktari funga.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
3 4 5
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
2 4
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1 2 3 4 5. Umefika ngapi daktari?
Zipange tu, panga tu kumi kumi ndio nitazihesabu kimara moja kipamoja.
So
Si anapanga.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
anaendelea kupanga Rashid. 4 5
Na hata moja ikose.
Hakuna kitu inakosa wewe.
Ikosekana hapa hata moja unaniambia ati 500,000 hizo zako.
Mimi sitaki maneno mingi. Nataka
1 2 3 4
2 5. Unahesabu vibaya daktari. Rashid.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
3 4 5
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, hizi ni 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
1 2 4 5
Hizo kwanza ziko 9.
9. Hakuna moja.
Ama imeenda na upepo?
Kuna ndio mhesabu vile
Unless moja imeendea kwa hizo tutazirudia.
Tutazirudia. Haya.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1 2 3 4 7
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Kierere, pesa nimehesabu vizuri ni
Nitarudia.
Sasa hesabu imehesabu vizuri na moja hata hakuna.
Kierere na bado 1.5 million.
Na tulete kama hutaki hizo pesa nirudishe, nilete zote. Weka hapa nirudishe zote.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Unajua tunafanya hivi kwa kamera because unajua ni vizuri tuthibitishe kuwa hizo pesa ziko zote. Pia nyinyi mafans, I'm very sure mnahitaji kujua kama hizi pesa ni 500,000 ama ni less. So that's why we are counting one by one.
Yes. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hii ni yako daktari.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Tunahesabu moja baada ya nyingine. Sijui kama mnafuatilia mafans, tunataka kujua kama kweli ni pesa ngapi hizi. We want to be very very sure on what Joy is saying, tuone kama kweli anadanganya ama sio.
Ijaribu ikosekane hata shilingi 1,000 hapa.
Sitaki wewe, sitaki kelele, ndio hizo pesa zako. Nimechoka wewe.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Tutamaliza lini bwana?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizi tumezoea huwa tunahesabu hata milioni 10 bwana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Daktari ndio hizi hapa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Tuko mbali.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hey.
Daktari.
Po.
Hesabu zote ama tufanyaje? Ama hizi zingine tuendelee kuhesabu nje ya kamera.
Ni kama tutaenda kwa sababu nje ya kamera bwana. Hizi
Daktari anasema kitu. Daktari anasema kitu.
Unajua mimi kwa mara ya kwanza niliwaambia kwamba hizi pesa Ziko sawa, lakini kama alikuwa anataka kuthibitisha ni sawa, lakini mimi nilikuwa nishakwambia, mimi niliziangalia hata kama sijahesabu nilikwambia ziko sawa.
Ziko sawa.
Kwa hivyo kama naweza hesabu kama yote ni sawa, na kama naweza jua daktari amesema ziko zote bado ni sawa. Yeye ndio ataenda atatoa uamuzi wake.
So tufanye hivi daktari, hizi tumefikisha ngapi ndio tujue kama tunaendelea? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 100K, si ndio? Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So ni 200K daktari, si ndio? Haya, endelea. 1 2 3. Pesa inaanguka tena. Daktari kidogo. Kidogo tu daktari. Naomba uwekelee simu hapa. Wa, hizi pesa ni kama zinaruka ruka. Hazitaki kukaa hapa juu. Zinataka kuingia mfuko ya Rashid direct. Haya. Tuende daktari, tuanze upya hizo. 1 2 3 4 4. Haya. Sasa nikusaidie daktari. 4 5 6 7 8 9. Hizo 9. So ni 290,000. So hii kuna moja iko lakini daktari amesema ziko hapa katikati. So tusiwe na pressure. So hizi ni 300,000. So hizi zote daktari tumesema ni hizi zimebaki like 200,000, si ndio?
200.
Si ndio? So daktari, haina haja umesema tuhesabu zote. Oh, Rashid ndo anafaa kuleta uamuzi. So unaona tuhesabu zote ama ziko sawa?
Hizi pesa zinaweza kuwa sawa, lakini nipate tu nataka kupeleka sahi kwa bank kwa machine wazi count sahi. Nipate hata 1,000 hakuna, ndio huyu Joy atajua jina yangu si Rashid.
Atajua jina lako ni nani kaka?
Na ulete documents.
Mimi sitaki mdomo, nisharudi.
Ulete documents.
Sitaki mdomo, nisharudi.
Joy, unajua Joy ni vizuri utulie because wewe unataka kusaidika, usianze kumbwembwe.
Mimi nimekuambia wewe tulia, usijaribu kuniletea hiyo mdomo yako hapa.
Si nishakupea pesa.
So me for now
Documents ndio huwa nahitaji, si hata
nimeridhika na everything. Yeah, so mimi sina shida. So daktari akisema kitu mimi naamini zaidi. So naamini kila kitu. Daktari, asante kwa kazi yako na daktari kwa umetia bidii zaidi. So by the way, Rashid, unaweza ambiaje watu kuhusu daktari by the way? Wewe ndio mwenyewe kwa sometimes unaona
daktari. Daktari ni mtu mwenye naamini na akisema no, daktari ni mtu naamini.
Mbona wakati mwingine unasema anafanya kazi pole pole?
Hata ingekuwa si daktari singechukua hii pesa. Hii pesa singechukua, ingekuwa si daktari singechukua hii pesa. Nachukua kwa niaba ya heshima yangu na yake. Ama unataka nikubaie soda, ama nani anataka nibaie soda hapa?
Wewe kwanza shughulikia vile unalipa mabili zingine. Ndio for now maybe what I'll say mazee, asante daktari kwa kila kitu, na daktari umesaidia watu wengi sana. Kando ya kamera, nje ya kamera watu wengi sana umewasaidia, na ni kitu ambacho nafurahikia sana. Na ukisaidiwa sema umesaidika bwana, angalau ufeel vizuri na kila kitu kiwe sawa. For now what I'll say ni bye bye till next time. Na by the way, nyuma ya kamera Mtumbari kabisa, Mtumbari Travi Kabuk mazee, fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mambo iwe ni jelele. Bye bye till next time.